Auntie, ukiniambia hivyo ita sound ni kama unanishuku, ni kama mimi ndo nimefanya ifanyike yale yenye yamefanyika.
Tutajuaje je? 3 days. Our daughter, mtoto wetu, she's pregnant, for heaven's sake.
But
Hatujui kama anakula, hatujui kama anakunywa. And then you are telling us serikali, serikali. Maybe kuna kitu tuambi.
Wewe ndio naona kuna kitu tuambii. Kama unajua ya kwamba unajua njia ingine ya kutafuta Bella kushinda serikali, then why don't you just say it so that we follow your way? Hmm? Pengine uko na shortcut ile wewe unajua yenye je ajui. Ati unasema serikali serikali, wafanye nini sasa? Ama wewe hiyo Illuminati yenye unaongea, there is a way you know. That's what I'm starting to suspect. There is a way you know that we can get Jay kushinda hiyo njia yenye serikali inafanya. Iseme tu tutafute, we have nothing to lose as long as we get Bella. Sema hiyo njia, sisi tufate, tutafute Bella.
Hmm? Siku hizi wasanii mnafanya mambo mingi sana. Kama umeficha Bella ama kama ni Illuminati inaanza kufanya kazi ama ni more. All we want
Yaani hapo ndio tumefikishana shemeji. Watu Illuminati inatokea wapi? Hmm? Suongee tu muone vile mtasaidiana, msaidie Jay apate bibi yake. Hmm? Mbona unaongea asifu wewe ndio imeuma sana kushinda hata mama mzazi? Sisi wote imetuuma na tunapenda Bella, lakini wacha kuongea hivyo kupatia Jay more stress. You are not helping the situation. Ukijifanya hapa utakuwa mkali ndio Jay atoe msichana wenu. Jay hana msichana wenu, for your information. Ni yeye pia anasaidia askari kutafuta huyo msichana. So usituletee hapa ukali. You are talking nonsense.
Our daughter. Ma'am, tunataka mtoto. Umesikia sister? Watu nyumbani wanakuangalia. Eh? Ambia kijana atupe mtoto wetu.
Kwa kijana wangu namuelewa sana.
Asante mama. Wewe ndio umekaa na Jay, yeye amekaa na msichana wako, umemjua in and out. I'm sure there are so many things that Bella has been coming to tell you about Jay. And even yourself, you've been observing it. Than that your sister who is talking there. Hmm? Yeye ile kitu anafanya ni kujifanya hivyo mkali ili sisi tujue ya kwamba anapenda Bella sana, lakini kama ni ukweli, hakuna mtu anapenda Bella kama Jay.
No, no, ah, no, no, no.
Watu huwa
Jay, do something.
huwa wanachagua ngaa mtu mmoja.
Hapana, wacha kumtetea. We need you to do something. It is very bad. She's pregnant.
Kwani unataka kuniambia Jay ajui kama Bella ako na mimba? Nani aliweka hiyo mimba? Wacha kuelezea watu vitu zenye tayari wanajua. Sema maneno yenye itasaidia Jay kupata pipi yake.
Hawa watu walikuwa wapi? Walikuwa wanangoja afike hii muda? Kwani wamekuwa wakikumulika? We want our daughter. And I'm not talking anymore. I'm so mad. We want our
Thank you very much. Please don't talk anymore because you are making the situation worse. You don't know how Jay is feeling right now. Jay is more hurting than you are right now. So stop it.
Madhe nyumbani hata halali. Madhe nyumbani hata halali.
Lakini wewe umeona
Eh? Anatuangalia sisi. Wewe umekuja hapa unahurumisha ati oh, no, tunataka Bella.
But mimi umeona mi ndo nilalala.
Jay, tulikupea Bella kwa uzuri.
Ndio mimi nakuuliza na mimi ndo nilalala.
Tunamtaka.
Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami.
Hatujui. 3 days. Serikali, serikali, tumefanya, tumefanya. Hii wiki ikiisha, kama hujatuletea msichana, we will be talking about something else.
At least Jay Has been looking for Bella for 3 days. Night, day, whatever. You, what have you been doing? What have you done apart from waiting to hear from Jay? Hujatuambia hapo ya kwamba mimi tumeenda huku na huku hivi kutafuta, eh? Tukafanya hii hata tukaenda tukaripoti kwa polisi. You haven't said anything about that. You are expecting to hear information from Jay. So wait, give Jay a chance to look for his wife, then you'll hear about it. Usijifanye mkali na hakuna kitu unafanya. Wewe tu ni ukingoja.
Na nimemaliza.
Okay. Auntie, okay, mom, wacha nisiongee na auntie kwa sababu ni kama anielewi. Since Bella atoke hapa sijakuwa hata nalala, unasikia? Na hata before hii kitu itokee nilikuwa na ugonjwa na still I'm sick, I'm under medication hata saa hizi.
We are also not sleeping.
Sawa? So mbona unaichukulia ni kama mimi ndo nakaa vizuri?
We have condoned you. Do you think 3 days is not something? Tumekuvumilia 3 days. Huyo ni mtoto wetu.
Okay, ni sawa.
That is our daughter.
Na ndio maana mi naomba msamaha. Sawa, it's your daughter and I know and it's your daughter but it's my wife. Kumbuka hivyo.
Okay.
Sawa? Somebody I love ni mtu mwenye
Do something. Do something typical. Do something typical. We want to see her here.
Si kwa ubaya, but this girl is so heartless. Yaani hata Jay anamwambia hata mimi niko mgonjwa, lakini ni lazima tu niamuke niende nitafute bibi yangu. Haongei juu ya hiyo na hataki kujua. Hawa ndio wamama wenye ulisikia kwa Biblia wanasema walikuwa wakate mtoto into two, kila mtu achukue part yake, na akakubali yes, cut that baby. Kwa sababu mtoto wa mwenzake si kitu kwake. You're so heartless.
Sawa.
I'm sure even someone who is listening and watching me is feeling the pain I'm feeling.
Mm-mm. We don't feel it. We can only feel your pain if you're trying to reason with other people. If you can reason with Jay and reason with your sister, elder sister, then we can feel your pain. But we are now starting to think that your pain is what they said, crocodile tears. Because to be honest with you, you are making this situation worse. Kitambo mwalimu wetu alikuwa anasema ukipata kwa barabara kumekuwa na accident na unapata kuna mtu ambaye anapiga kelele sana, kuja unisaidie, kuja ni mimi, kuja unisaidie, na kuna mwingine pale amelala anakuangalia tu. Do you know between these two people, the only person who is really in pain is the one. But ukipiga kelele, kuja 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 unisaidie, you still have energy to scream. So ule mtu anakaribia kukufa ni ule amenyamaza, lakini wewe na hizo makelele zako za chura, hatuoni hata kama uko na hasira ile J ama huyo mama amekaa hapo anasikia. Wewe unataka watu wakusikie, ujue, yani tujue ya kwamba hey, kumbe huyu alikuwa anapenda Bella like this. But my sister, that's not what we are feeling. That's not what we are feeling.
As a parent.
You think I'm not
Acha Jay atuambie.
Sis, we, no, no, no. I will not be standing here kila siku tunapigiwa simu nyumbani. Umefika wapi? Umefika wapi? Unataka nijibu nini? Nataka jibu ya kusema Bella ndio huyu na ako sawa.
Si nimewaambia. This one is making this noise because watu wa nyumbani wanapiga simu kujua nini imetendeka. Let me tell you, my sister, I'm very sure if those people wa nyumbani you are talking about, if they come there, they will reason with Jay. They will reason with that lady seated down there. You need to be on the same page for you to help the situation. Lakini simply because you are acting like this, kwa sababu umeulizwa leo na kesho ya kwamba mumepata Bella ama nini, sasa unaona ukuja hapo na ukali, That's not how it works. I'm sorry, but I'll tell you the truth.
Hizi vitu zingine na hizi stories zingine, no.
So are you,
Hata Mungu kama anatushughulikia, we need
Auntie, if I may ask, are you blaming me?
It's like I'm blaming you. For sure I'm blaming you.
Pendeni adui zenu, watendeeni mema wale wanaowachukieni, watakieni baraka wale wanaowalaani na kuwaombea wale wanaooneani.
Nitisha 2 million na mimi sina hiyo pesa. Unaona? And the government is trying. Serikali inafanya kazi yake, mi siwezi ingililia kazi ya serikali. At the end of the day, mi hata sijui kutumia bunduki. Sasa mi nitaenda kudeal na mtu ako na bunduki? Hmm? I'm trying my part.
Waharakishe.
I'm trying.
Huyu msichana anafanya sasa nimeanza kukasirika, na mimi nikikasirika sasa narudingi uluyani, naongea yani kabisa. Wewe ulijua ya kwamba Bella kuna bwana ambaye Bella alikuwa anakula pesa yake wa Amerika. Unaweza ongea hivyo na pengine hata hizo vitu naongea ukitukana Chei sio hizo. Pengine ni huyo mpapa wa Amerika ameamua kuja kulipisha pesa zake. Hmm? Sio, hakuna haja ya kukasirika. Unakasirikia nini? Mtafute njia zote mupate Bella. Hiyo kitu umeanza kusema sijui nini nini. Mbona kama huyo ni mpapa wa huyo Amerika amekuja kuchukua Bella, hmm? Sisi tutachuaje? Alafu umekuja tu Illuminati, Illuminati. Hmm? Pengine hata makosa haiko upande wa Jay, pengine ni upande wa huko kwenu wa huyo mtu mwenye mlikuwa mnakula. I had thought about this thing but I didn't want to talk about it because I have no evidence. But then because this girl is just talking nonsense, I decided to talk nonsense as well. But in this situation hata haifai watu tuongee vibaya. Mungu anisamee, lakini hiyo pia inaweza kuwa ni njia ingine, si ati naongea kiubaya. Hmm? Huyo mbaba anaweza amua tu kujilipa na aseme ile pesa nilitumia yote utalipisha. Hmm? Pengine hata si watu wenye mnasikia au.
These people you want your wife.
2 million.
Yeah, that's what I,
2 million.
Give out. Peana pesa tuone mtoto. What is money?
Huyu msichana ako na shida ingine na Jay ama na Bella? Shida yake ni nini? Hmm? Toa pesa. What is 2 million? Toa hata 1 million tuone. Hmm? Ile kitu ninaona unataka kuona ni kwamba Jay ako na pesa kiasi gani. Hiyo ndio kitu nimeona unataka kujua. Hmm? Hauko hapo ati kutafuta Bella. Uko hapo kujua bwana ya Bella ako na pesa kiasi gani. Wacha tuone. Hmm? Mi nimekwambia unaweza cheza cheza hivi na hizi vitu zote zinatoka huko kwenu. Hmm? Shetani ataanika yote.
Auntie,
Uko na 2 million?
ningekuwa nayo mi hata singekuwa nimestate. Ningekuwa nishawapatia kwa sababu hakuna pesa inaweza
Nzikiriza buli ssaala gye nsaba Katonda wange aba mpulira. Nzikiriza gano amaziga ge nkaaba kaseera buseera gasangule. Nzikiriza buli kirungi kye nnoonya Katonda wange ajja kukimpa. Nzikiriza buli ssaala gye nsaba Katonda.